Hi guys, welcome back to my channel. It has been a long, long time. I miss you guys and I want to wish you a happy, happy, happiest new year to all of you. This is 2022. I hope you have a good, good vibe to start this year. And let's go direct to the topic of today. Tunaenda kuongea au kuangalia tu namna ambayo tunaweza tukaliweka hili swala. Frequently asked questions at the age of 20. Maswali ambayo wengi around the age of 20 tunaulizwa kuanzia 20, 21 mpaka 29 hivi, 30 hivi. Kwamba kwa mfano mtu anakuuliza, wewe utaolewa lini? Au wewe utaoa lini? Like mwingine anakuuliza, wewe umepata kazi? Unategemea kupata kazi? Like those questions, guys. You tell me, ukiulizwa hivyo huwa unajibuje? Cause nimeona ni post hichi kitu kwa sababu kuna wakati tunapeana mazingira magumu sana to answer some questions. Na sometimes tunaingia kwenye shida kwamba nimejibu sahihi au nimekosea au vitu kama hivyo. So let's talk about this. Sasa mimi nitaenda kuzungumzia tu namna ambavyo naona kwa ufupi tu, kwa ufupi sana. But you guys going to tell me katika upande wa comments hapo. Niambie tu wewe ukiulizwa hili swali huwa unajibuje? What the Bible says about the perfect timings with the perfect ones. I mean, the perfect timings to get married, whatever. Wakati wowote, wakati masuala ya, I mean, wakati ambao ni wanasema aje, wakati sahihi au wakati wa Mungu ulio sahihi. Tunaamini kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo wakati sahihi. Mungu alisema kwamba tumtegemee katika kila kitu. Tusisumbuke katika neno lolote, ila katika kila neno kwa kusali na kuomba. That is the first thing. Kitu cha kwanza. Sasa when you ask me, anyway, it is good. Sometimes mtu anakuuliza tu kwa intention nzuri, anataka kujua. Lakini kuna baadhi ya watu pengine wanaweza kuuliza kwa intention like, mimi nimeoa au mimi nimeolewa. Then mbona wewe, you know, actually anyways, lengo la kupost hivi vitu ni kuwekana, actually ni kuwekana sawa ili tusiwape watu wakati mgumu au uanze kufikiria mara mbili, hivi kwa nini huyu ameniuliza? Kwamba Mungu, wote ni watu wa Mungu, na kuna watu wanapata kazi au wengine wamepata kazi au wamechelewa kuoa au wamechelewa kuolewa. Yote ni mipango ya Mungu. So tunaishi kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo wakati sahihi wa Mungu, vyovyote itakavyokuwa itakuwa hivyo. So make sure hata kama unamuuliza mtu, make sure you unamuuliza kwa namna ambayo hutamuumiza, hutamkwaza, hutamfadhaisha, lakini yote kwa ajili ya upendo wa Kristo kwa kwetu sisi, yani tupendane na kusambaza upendo kwa kila mtu. Mtu usimfanye mtu ajisikie vibaya. Biblia inasema ole wake yule anayemkwaza mtu au anayesababisha anayeruhusu kukwazika na yule anayesababisha makwazo. Kwa hiyo sio sababu ya makwazo kwa mtu mwingine, na wewe usikwazike kwa sababu ya maneno ya mtu mwingine. Amen. Conclusion. Kwa ujumla, hakuna mtu ambaye anapenda kuwa na maisha pengine ambayo anayo. Most of us tunataka kuwa juu, juu na juu zaidi. Hata walioko juu yetu nao wanatamani kuwa juu zaidi, juu zaidi, juu zaidi, juu zaidi. Kwa hiyo kutangulia kufika haimaanishi kwamba uliwahi kutoka. Yes. Kwa hiyo ukipata, it's better ukamshukuru Mungu instead of Kuanza kuambia wenzako, labda kuwakosoa wenzako. Biblia inasema, Mhubiri anatuambia, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Kwa hiyo ukipata wakati wako na bahati ikawa ya kwako, mshukuru Mungu kwa nafasi yako. Usiwe chombo au sababu ya watu wengine kuanza kuna watu wako very weak kwamba wakiambiwa tu maneno wanakuwa wanapotea kabisa. Sasa kwa nini uwe sababu ya mtu kupotea wakati unaweza kabisa kumsaidia mtu na akafanikiwa? Nadhani kila mtu ana nafasi yake na choice pia. Kuna wengine hawajaamua kufanya vitu ambavyo labda wewe unatamani wafanye, hawajaamua. Kwa hiyo maisha ni maamuzi. Usimweke mtu kwenye wakati mgumu sana, pengine wengine wana hivyo, sababu zipo nyingi. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa wakati tulionao na vitu ambavyo tulionavyo kwa wakati huu tuliopo, ambavyo kwanza hatukuwa tulivyokuja hatukuja na kitu chochote, na tutakapoondoka hatutaondoka na kitu chochote. So we are just passing. Yeah. Thank you for listening. Subscribe, comment, share. Toa maoni yako. Love you.